Hii ni session ambayo sio rasmi sana na tumeamua kuja na hii kwa sababu kuna vipaji vingi sana mtaani ambavyo pengine havipati nafasi ya kuchezwa kwenye radio ama kusikilizwa na kuwafikia walaji wa muziki, au sio? So na sisi wenyewe tunatumiwa ngoma nyingi sana za underground, sema wasanii ambao bado hawajapata nafasi kubwa. Na kuanzia sasa tutakuwa tunasikiliza ngoma nyingi za wasanii hawa wachanga, na ngoma ambayo tutaona ni kali, ambayo tunadhani kwamba sikio lako linastahili kuisikiliza, basi tutakuwa tunaizungumza hapa na msanii mwenyewe tunamzungumza hapa aweze kumfahamu na kumfuatilia na pengine uanze kuwa shabiki yake, au sio? So leo tutamzungumzia msanii ambaye anaitwa 2NICE Mnyama. Huyu jamaa by the way ana asili ya CONGO lakini amekulia Tanzania na kwa sasa hivi yupo Canada, ila anafanya muziki wake na uandishi wake ni wa Kiswahili. Na ukiangalia style ya kuandika kwake ni kama wasanii ambao wanaishi Kariakoo, Sinza na nini, yani huwezi ukatofautisha vile vitu ambavyo vinaandikwa na wasanii ambao wamekaa Tanzania muda wote. Ngoma yake kali sana, ametoa ngoma inaitwa MOTO. Na by the way nilikuwa naangalia hii ngoma ina wiki moja, ipo kwenye YouTube channel yake. Ni ngoma fulani hivi kali sana ambayo nimeangalia mashairi yake ama tumesikiliza mashairi yake, yamekaa kisasa zaidi. Na hata video yenyewe unaona ukimsikiliza na kumtazama hajakaa ki underground. That's why tukasema kwamba anahitaji hili shavu la hii support kuweza kumfikishia hii ngoma yake kwa walaji ama wasikilizaji wazuri wa muziki.
2NICE Mnyama. Sijajua kwa nini anajiita hivyo, ningependa kujua. 2NICE Mnyama ameingia kwa TID. TID na yeye pia anajiita Mnyama, au sio bwana? Lakini ambacho nimekipenda sana kwa jamaa ni kwamba nimesikiliza nyimbo za wasanii wengi ambao ndio wanaanza kufanya mziki, lakini unakuta ukisikiliza ngoma kwa mara ya kwanza unaona kabisa mbona kama vile ni underground, unajua. Lakini kuna baadhi ya wasanii ukiwasikiliza, ukiambao ndio wanaanza mziki au ngoma yake ya kwanza, inakuwa ni ngumu sana kuamini kwa sababu ya aina ya mziki wake, uandishi kama unavyosema, lakini pia uwekezaji, jinsi ambavyo wamewekeza, uwekezaji ni mkubwa sana. Kwa jamaa nimependa ujio wake umekuwa ni wa kikubwa sana. Ukisikiza ngoma yake si kama ni msanii ambaye pengine ndio anaanza kwenye game, hapana. Ni kama msanii ambaye yupo kwa muda mrefu na ana ngoma nyingi na pengine pia watu wanamfahamu sana kwa ukubwa. Kwa hiyo mwanzo wake ni mzuri. Kwa hiyo mwanzo wake pia unakuwa unaashiria kwamba hata safari yake katika muziki itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo anatia moyo kwa kweli.
Na naangalia hata userious wake kwenye kuwekeza budget ya video na nini, unaona of course sio video ambayo naweza kusema imegharimu hela nyingi sana, lakini unaweza ukaelewa kwamba ni mtu ambaye yuko serious na hiki ambacho anakifanya. So wimbo wake unaitwa MOTO, jina lake ni 2NICE Mnyama. Unaweza kaenda kutazama YouTube, kwenye YouTube channel yake ambayo inaitwa 2NICE Mnyama. Vile vile tutakuwekea link hapo kwenye description ambayo itakupeleka moja kwa moja kama utahitaji kutazama na kwenda kumsupport. Wimbo una wiki moja mpaka sasa hivi una 2.6K views kwenye YouTube channel yake. So naamini vile vile kwa power ya SNS pengine anaweza akapata namba nyingine kubwa zaidi ya watu ambao wataanza kumfuatilia na kutazama kazi zake. Of course ukitembelea YouTube utaweza kuona kazi zake nyingine nyingi na vitu vingine ambavyo anavifanya. Na maybe siku tukimpata tukafanya naye interview atatueleza zaidi kwa sababu nilikuwa naangalia the way ambavyo ameandika hivi vitu, mashairi yake, kuna vitu vingine anavizungumza vimetokea hivi karibuni Tanzania, yani ni vitu vya kimtaa sana. Maybe ni mfuatiliaji kwa sababu kama nilivyosema yeye anaishi Canada, ila anafanya muziki wa kibongo kabisa. Unaona uandishi wake, unaona kabisa ni mtu ambaye pengine anaamka asubuhi anaamkia Sinza ama sehemu fulani hivi. Maisha yale ambayo tumezoea ku experience ndio vitu ambavyo pengine anajaribu kuvi-express kwenye ngoma zake. Mfano ngoma hii ya MOTO, uandishi wake umekaa hivyo, yani kuelezea I mean MOTO, lakini ameandika Kiswahili zaidi, yani maandishi ama mashairi ambayo pengine mimi ningetegemea yangeandikwa na wasanii ambao wanaweza kusema kwamba wapo Tanzania kwa muda mrefu, ni wa hapa hapa au vipi? Lakini yeye unaelewa huko anakutana na watu ambao pengine hawazungumzi sana Kiswahili, mazingira ni tofauti, ila bado unaona ameweza kumaintain ile, na huwezi ukajua. Kama nisingekwambia kwa jamaa anaishi Canada, usingefahamu, ungejua tu pengine ni jamaa fulani wa Sinza nini ana ngoma yake kali. Of course wimbo ni mkali, unaitwa MOTO. So nenda ka show love, kama nilivyokueleza tumekuwekea link hapo kwenye description, unaweza ukachukua time yako kusikiliza kile ambacho ninakueleza, au sio?
Yeah, changamoto ambayo ipo kubwa sana kwa wasanii, anaweza akatoa ngoma ya kwanza kwa mfano hii ya MOTO, unaona ikawa ngoma kali sana, lakini ujio ambao unakuja ikawa ngoma ya kawaida kuliko ile ambayo pengine alitoa ya kwanza. Tumeona kwa wasanii hata wakubwa ambao wana majina makubwa, ule ujio wa pili unakuwa kawaida sana. Ningetamani sana kumpa sikio langu kwa wakati mwingine 2NICE Mnyama, niweze kuona ngoma yake ambayo itakuja baada ya hii itakuwaje, kwa sababu nakumbuka kuna wasanii wengi wanakujaga na ngoma za kwanza kali sana, zinakuwa za moto kweli kweli, watu wanazipenda, lakini baada ya hapo ujio wa pili unakuwa wa kawaida. Kwa hiyo kwa mimi nimesema ngoma hii ni kali sana, lakini natamani kumpa sikio langu kwa nafasi nyingine, ngoma nyingine, nione ujio wake utakuwaje, kwa sababu tunawaza tunamuona mbali kwa jinsi ambavyo anafanya kazi yake, uwezo anao, ameanza vizuri, lakini mtihani ni kwamba je, atakapokuja kwa mara ya pili atakujaje? Lakini sina wasiwasi sana, kwa sababu kama wanasema maandalizi mema yanakuwa na msingi mzuri. Kwa hiyo yeye ameanza na ngoma yake kwa msingi mzuri, na unaona kabisa hata masikioni ni mziki ambao unaimbika sana. Kwa hiyo nategemea kuona ngoma yake ya pili itakuwa na ubora huu, kwa sababu tumezungumza leo tukimpa sifa na kusema kazi ni nzuri, na kweli pia kazi ni ya kueleweka. Kwa hiyo kazi inayofuata sasa ni mtihani mkubwa pia kwake, inabidi aonyeshe mashabiki zake kwamba hakubahatisha kwa kazi ya kwanza.
Niseme maybe hii ni challenge ambayo tunampa bwana 2NICE Mnyama, tuone nini ambacho atatutolea baada ya hapa. Kwa sababu mimi binafsi nimeridhika kusikia hii ngoma yake mpya Moto. Ni ngoma kali kama nilivyosema, ameandika vizuri. So nasubiri vile vile kama hii ni challenge nampa na mimi pia, tuone nini ambacho atakileta wakati mwingine tena, ama ngoma yake nyingine ambayo itafuata. Naamini kuna wasanii wengi sana ambao wanatamani kupata nafasi japo tu ya kuzungumziwa, watu waweze kuwafahamu. Of course tupo kwa ajili hiyo, tupo kwa ajili ya kushow love au vipi, kwa vipaji vichanga ambavyo havijapata kusikika sehemu yoyote ile. Na naelewa vile vile idadi ya wasanii ambao wanatoka wapya kila siku ni wengi sana. Unaona wengi wana struggle huko mastudio, wanatengeneza kazi, lakini pengine hazipati nafasi ya kufika ama kuwafikia walengo ambao ndio wasikilizaji ama walaji wa muziki, au sio? So leo ilikuwa ni zamu ya 2NICE Mnyama. Next time tutakuwa na nani? Basi endelea kufuatilia SNS uweze kugundua ladha mpya za muziki na wasanii wapya kabisa ambao hujawahi kuwasikiliza sehemu yoyote. Chukua time yako pia kwenda kumsikiliza 2NICE Mnyama kupitia link ambayo nimeweka hapo kwenye description. Alafu weka maoni yako kule, niambie umemwonaje, sikio lako na macho yako wameonaje, kwa maana ya video na audio yake, au sio? And then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.